Ni moja kati ya washikaji ambao wanafanya asubuhi yako iwe fresh kabisa. Ndugu yangu Suka, asante kwa kuamka time hii na tuko pamoja, tunaendelea kuenjoy. 1X official pia asante pia kwa sababu kumekucha na umetoa shout out kwa washikaji ambao washaamka. Mariam Hamis, za mjengoni ni nzuri ese. Mwenyezi Mungu kaweka neema yake kwa sababu umeuliza mjengoni tuendeleaje. Andrew Mush pia asante kwa kupita hapa time hii kwa sababu tuko pamoja na Beda Mushemba, Omar Abdul Omar na wengine wengi ambao nakuwa sija mention, lakini najua time hii tunapeana support vizuri kabisa kwa hapo ulipo na kile ambacho unakuwa unakifanya, na appreciate kinoma noma. Much love kwako ambaye ndio uko nyumbani unajiandaa, lakini ukasema mimi lazima nisikilize PB ninavyojiandaa kutoka kwenda zangu kufanya mishemishe. Wewe ambaye tayari upo kwenye gari yako binafsi, bwana, ka sauti yako ulikuweka kanatosha vizuri kabisa, mdogo mdogo unaenda zako kwenye mishemishe. Wewe ambaye ushafika, yes, usiache kusikiliza PB. Leo utaelekezwa vitu vingi sana vitakavyokuwa vinahusiana na afya yako. Leo kwenye PB tutadili sana na afya. Sawa, utakavyomsikia Feti, utakavyomsikia KP, utakavyomsikia Caesar pamoja na wageni ambao watakuwepo, tutazungumzia masuala ya afya sana. Kumekuwa kuna mkanganyiko, maneno mengi sana juu ya afya, afya, ukila hiki, usile hiki, usinywe hiki. Leo utata utatatuliwa. Kila kitu kitakuwa kiko fresh. Ambaye uko kwenye daladala hivi sasa, asante conductor kwa sababu wewe pamoja na dereva mmesema ngoja ibaki hapa. You're the best over there. Kwa hiyo mziki mzuri unaupata abiria wako, mheshimiane tu hapo. Konda unakuwa uko vizuri, abiria unakuwa uko vizuri, amtolea ni maneno ya kashfa. Unajua kuna kitu kibaya kama unatoka nyumbani una hasira hasira zako afu unaingia kwenye daladala tunajibu watu hovyo. Konda anakuuliza jamani, unaelekea wapi? Sasa kelele za nini? Konda umeulizwa tu kwamba sehemu fulani inakuwaje kuwaje, kama ulikuwa hujui ungebaki nyumbani. Hapana, yani hapo kila mmoja anamhitaji mwenzake, sawa? Hivyo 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 ilivyo, yani ustaarabu twende nao. Bado mapema sana. Kama ukiwa mkali saa hizi mapema hii saa 11 hii, vipi tukifika saa 7 mchana, saa 4, saa 8, si ndio shughuli itakuwa nzito zaidi, siku si ndio itakuwa nzito zaidi. Kwa hiyo bora mapema hii tuanze vizuri kabisa, tusinuniane, tusikosane, tusizinguane, mambo mengine yaendelee fresh. Omi, njoo tupige hii story. Hii story muhimu sana hii. Omi ni moja kati ya washikaji ambao kwa mujibu wangu mimi, ofisini unaongea karibia na watu wengi sana.
Mm. Mm.
Kama sio kila mtu basi unaongea na watu wengi sana.
Mm.
Sina mtu ambaye mimi namfahamu ofisini anasema Miomi sio mwanangu, ujue Omi sio mwanangu, Miomi na mind hiyo sijaona.
Eh.
Kwanza na una washikaji ambao wewe huwa unawasema kabisa kwamba mfano mimi Matei, mimi fulani fulani huwa tuna share sana, hata baadhi ya story ambazo huwa si share na watu wengine. Huwa unatumia sifa zipi kumfanya mtu kuwa mshikaji wako?
Mm.
Na mtu akizingua nini unamuondoa kwenye zone yako kwamba wewe hutaki kukaa kwenye zone yangu? Vigezo na masharti ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Huenda ikatusaidia kwa sababu nimeiona tukiwa tunavuka mwaka, nimeiona tukiwa tunavuka au tunaingia kwenye term nyingine, maneno ya marafiki wa nafiki siwataki, new me, new year, new me, new what.
Mm. Mm.
Sasa hiyo unaiona karibia kwa kila mtu. Kila mtu anamuona mwenzake, yani anaona huyu ni rafiki mnafiki.
Mm.
Mimi sitaki kuwa na rafiki hawa. Mimi nimekuwa mpya, mimi nimekuwa hivi.
Mm.
Tunalalamikiana sana kuhusiana na urafiki unafiki uliopo kwenye urafiki na vitu vingine vingi.
Mimi kwenye swala la urafiki nimewacategorize makundi mawili.
Yeah.
Kuna watu ambao wanakuaga na tunakuwa na interest sawa, yani watu ambao tuko nao kwenye maybe tasnia ya entertainment, maybe na vitu ambavyo mimi navipenda, tunakuwa tunapenda sambamba.
Okay.
Lakini kuna watu ambao hatuna interest sawa nao, pia kuna wengine ni marafiki zangu.
Okay.
Sasa hao ambao niko na interest nao na tunakuwa na interest sawa mara nyingi, labda kwenye sekta ya UDJ, ya entertainment kwa ujumla, kuna namna yao ambao nakaa nao, na hao ambao si, yani hatuko kwenye interest moja, pia kuna namna yao ya kukaa nao.
Yeah.
Kwa mimi cha kwanza huwaga naangalia kwanza, je, huyu mtu sawa ni rafiki, lakini anaingiaje kwenye maisha yangu?
Kwa nao.
Unajua, yani kama yani anakujaje, sijui unanielewa.
Yeah, yeah.
Kuna mtu mwingine labda unaweza kukutana naye labda kwenye sehemu ya starehe labda au sehemu yoyote ile, lakini mwisho wa siku anakuja kuingia kwenye maisha yako, sijui unanielewa.
Kwenye maisha yako.
Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo, anaingia kama kwenye upande wa kazi au kwenye upande mwingine.
Nakuelewa.
Mimi ndo waga na vitazama kwa style hiyo, na ndio maana nakuta sometime ni ngumu sana kugombana na mtu kwa sababu naishi kutokana na yeye mwenyewe jinsi alivyo.
Ndio unavitazama hivyo.
Naishi kutokana na unajua kuna mtu mwingine unaweza Akawa anakosea kitu, lakini ni rafiki yako, lakini the way ambavyo mnaishi hamna yani ile kuambiana ile kunakuwa kuna mipaka yako.
Mm. Yeah. Mm.
Kuna mtu mwingine ukimwambia ukweli anaweza kajua labda huyu ananionea wivu au labda sijui ni nini.
Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi naishi na yani wewe ulivyo na mimi naishi na wewe hivyo hivyo vile hivyo yeah.
Mm. Tutaenda vile vile. Mm. Hapo upande wangu nimeelewa. Ya, kwa sababu kumekuwa kuna niliona mpaka kuna mtu aliandika sehemu alisema ukikuta mtu alikuwa ni rafiki yako alafu mmekosana, mmezinguana ile kinoma noma na muongei kabisa, mjue nyinyi huenda hamkuwa marafiki.
Aya, ni kweli kiliwa connect.
Kuna kitu tu kiliwa connect pale, ila huenda nyinyi hamkuwa marafiki, kwa sababu marafiki kwa asilimia kubwa mpaka mkafika hiyo level ya urafiki, kuzinguana na kuachana ni mara chache sana.
Alafu unajua na kitu kingine, nadhani kuna kitu kimoja watu wanakikosea sana.
Mm.
Nadhani hutakiwi kumpa mtu maisha yako.
Mm.
Yani kuna yani hutakiwi kumpa yani yule yani furaha yako au vitu vyako uweze ukaenda ukaviwekeza kwa mtu.
Ukaviwekeza kwa mtu.
Kwa sababu yule mtu ukimpa hiyo access anaweza akakufanya kitu chochote kile.
Mm. Yeah, hapo nakuelewa. Sawa, kwa tuweke mipaka. A, usiweke furaha yako, usiweke vitu vyako kwa mtu.
Na hiyo inakusaidia ku make decision. Kwa mfano kama mimi huwa napenda sana kuwekeza, especially kwenye kazi yangu.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu unaweza ukakifanya, labda nikasema hii laptop inanisumbua, labda nikanunua laptop nyingine.
Mm. Mm.
Nikanunua kwa hela nyingi sana. Lakini unaweza kukutana na mtu mwingine, kwani umechukua hiyo hela nyingi hivyo sijui nini?
Mm.
Lakini kutokana na wewe changamoto unazozipata tunaweza kufanya wewe ndio unayejua.
Wewe ndo unayejua. Yeah.
Kwa hiyo yani hutakiwi kuweka furaha yako au nani zako kwa mtu mwingine.
Kwa mtu mwingine.
Inabidi wewe ndio uwe na full decision ya kila kitu ambacho unataka kukifanya.
Nimemwambia mtu juzi hapa, nikamwambia alikuwa tunapiga hizi stories za ushikaji. Yaani mpaka sababu leo nimekwambia haya kwa sababu kumekuwa hapa karibuni nina story za ushikaji sana na watu. Kuna mtu nilimwambia juzi, nilimwambia jitahidi sana kufanya kitu kimoja, jitahidi sana kuweka mipaka ya usiri.
Yeah.
Huyo si ni mwanao sana, unamwambia vitu vingi, trust me, kuna vitu vijui kumuhusu.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo jitahidi kuwe kuna vitu havijui kukuhusu. Yaani na ushikaji wenu wote kwa kuna mpaka, kuna sehemu tu kwamba hivi vitu hatakiwi kuvijua.
Ni kweli. Na advantage yake unajua ni nini?
Yeah,
Huyo rafiki yako anaweza akaongea na mtu ambaye wewe sio rafiki yako.
Mm. Sio rafiki yako ambaye yeye ni rafiki yake.
Kwa maana vitu ambavyo wewe unamwambia anaenda kuvifikisha kwa yule mtu ambaye sio rafiki yako.
Yeah.
Na yule mtu ambaye sio rafiki yako anavitumia hivyo vitu kuku
Mm. Kukupigia wewe. Na wakati mwingine tena tuache kuita watu tu marafiki. Tuache unajua wewe unaweza kuwa rafiki yake Ommy, lakini kumbe kwa Ommy wewe sio rafiki.
True.
Ndani ya nafsi yake, kinje wewe ni mwana tu. Yaani kindani wewe ni mwana tu kawaida, ila kinje anakuonyesha kama rafiki. Sasa likija umekutana na changamoto fulani fulani Ommy, pale ndo unaanza kuona ya sema tei rafiki yangu. Kwa hiyo sometimes tuache kujitambulisha tambulisha urafiki. Tuache situation fulani fulani ndo zitutambulishie marafiki.
Hiyo point kubwa sana hiyo.
Changamoto kadha wa kadha, vitu fulani fulani, maamuzi fulani fulani. When it comes, unatakiwa kusurvive sehemu, unatakiwa kuokoa nafsi yako, unatakiwa kuokoa furaha yako. Nadhani yale ndo mazingira ambayo sasa tuyaache yatuamulie marafiki.
It's true.
Tukiacha yale, mimi nadhani itatusaidia. Tutaacha kuitana wanafiki.
Itatusaidia sana. Kweli.
Tunaitana saa marafiki wanafiki, tunaitana sana hizi sentensi za marafiki wanafiki. Vile ambavyo mimi namuona Ommy ni rafiki mnafiki, huenda ndivyo ambavyo na mimi Shantiwa ananiona rafiki mnafiki. Ndivyo ambavyo mimi labda Kane ananiona rafiki mnafiki. Ndivyo ambavyo KP anamuona Kane rafiki mnafiki. Sijui unaelewa. Kwa hiyo tukiishi hivi tutaacha kuitana wanafiki. Hamna kitu kibaya kuitana wanafiki bwana. Kwa sababu mimi huwa naamini Mungu amfichi mnafiki siku zote. Kwa hiyo tutakuwa tunasemeleana semeleana.
Now, talking about that, hivi ni lini?
Mm.
Jumapili.
Mm.
My brother DJ Sama alinipigia.
Mm.
Sama, you know mfahamu.
Mm. Yeah, nampata.
Sama mimi nimetoka naye A-Town.
Mwanao sana. Hata kwenye harusi yake ni wapi ulikuwepo pale?
Yani nilikuwepo. Na juzi niliposti picha tulikuwa tuko pamoja wakati ndo tunaanza.
Mm. Yeah, nakumbuka.
Pembeni kulikuwa kama na kafanta pasha. Najua juzi akawa amenipigia simu ameniambia, Ommy, hatujaongea kama wiki mbili tatu hivi.
Mm. Mm.
Nadhani hii mitandao ya kijamii isitufanye kama tunaonana sana.
Tuisi tunaonana. Yeah.
Bwana tupigiane simu bana. Unajua zile yani tuongee, let's talk bwana, wewe vipi uko sawa?
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Vipi na wewe uko sawa? Unajua zile yani
Yeah. Kwa sababu mimi naweza nikapita kwenye page ya Ommy nika like, nika comment, nikahisi mimi na wewe tumeonana.
tumeonana kumbe hamna.
Tumeonana, kumbe ni kwenye ulimwengu huo wa social network, lakini pia physical hatujaonana, hatujasikia hata sauti yako.
Tuonana.
Miaka inaenda tu, alafu tunaona fresh kwa sababu naona status zako, unaona status zangu, napita kwenye page yako ya Instagram au Facebook, Twitter, wherever, naona kazi zako unanitumia na mimi nakuchekia, na yani ile kwa nahisi tumeonana.
Yeah.
Kwa ufupi ni kwamba mitandao isituibe sana.
Isiibe sana.
Kama kuna access ya kuonana physical tuonane, kama kuna access ya kupigiana simu tupigiane simu.
Tuonane physical. Yeah.
Sometimes, yes, sometimes kuna mtu anahitaji tu kusikia neno lako.
Tujuliane hali. It's true. Alafu unajua nao watu wapo pia.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna mtu anataka Ommy ataniambia nini? Tei ataniambia nini? Unajua zile. Wapo watu kama hao.
Yeah. Tuchekiane, hii muhimu sana.
Yeah.
Hii kwanza mwenyewe leo imenifungua kitu.
Chekiane.
Tuchekiane.
Chekiane.
Na ianze siku yako kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele, utaona vile mambo yako ambavyo yanaenda.
Yeah.
Sie kama PB, DJ D Ommy, Tei, lakini pia Feti, KP, Caesar pamoja na timu kubwa akina Khan, tuna tabia kuanza na Mungu katika siku yetu. Nawe pia tunatamani uanze na Mungu, Mklauzania, tuwe kitu kimoja. Good morning once again.
Good morning.
Ndio kwanza una join, just welcome on board.